Wakati bunge linaendelea na kusoma bajeti, bajeti sasa hivi imetoka bwana ya Wizara Utamaduni, Sanaa na Michezo, na of course vitu vingi vimejadiliwa, lakini moja ya kitu ambacho kimejadiliwa issue ya wasanii kuanza kulipwa na vyombo vya habari. Sasa mimi kabidi nifunge safari mpaka ofisini kwa mzee wangu John Kitime ili atupe ufafanuzi zaidi na kila ambacho yuko nacho na anakijua kwa uzoefu wake ambao kwa miaka mingi sana kwenye muziki, lakini miaka mingi sana pia kwenye sekta hiyo hapo. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Manufaiko au na matarajio ya wasanii wengi baada ya mheshimiwa alipokuwa Mwanza akasema wasanii inabidi waanze kulipwa mirabaha kufikia mwezi wa 12. Mapokeo ya wasanii wengi yamekuwa tofauti kwamba sasa hivi basi vituo vya radio, vituo vya TV vitaanza kuwalipa wasanii. Nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kimeongelewa bungeni, lakini pia Mheshimiwa Rais kaikazia pia kwenye hotuba yake ambapo alikuwa pale Mwanza?
Unajua kuna madaraja kadha wa kadha ya wasanii. Kuna sisi wasanii ambao tuko miaka mingi, kuna wasanii ambao ni wapya kabisa. Kwa hiyo kwa shughuli hii unaweza kukuta na majibu tofauti.
Ndio.
Kuna wasanii ambao wao wanaona kwamba hawana haja ya kulipwa mradi vyombo vya habari vipige nyimbo zao, kwa sababu wana nia zitoke nyimbo zao ili waweze kutoka.
Soka, ndio.
Kwa hiyo wao shughuli ya kulipa unaweza kukuta akasema bwana, radio itakuwa hazipigi nyimbo zetu.
Ndio.
Kuna wasanii ambao wako miaka mingi kwenye sanaa na wameshaona kwamba nyimbo zao zinapigwa na redio ili redio ziweze kupata pesa.
Pesa. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wao nao wanataka mgao wa ile pesa.
Ndio.
Kwa sababu wanaona kabisa kwamba kumbe ukiondoa nyimbo zetu DJ ujanja hana.
Hana.
Maana ujanja wa DJ ni lazima awe na nyimbo na nyimbo ambazo zinapendwa.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo sasa wale ambao nani DJ, kwa hiyo kupata hela kwake anategemea nyimbo ambazo zinapendwa. Sasa basi wao wanatambana kama zinapendwa sawa, na sisi tupate kamgao ka ile hela unayopata wewe.
Ndio.
Kwa hiyo unafanya DJ, sisi tutopia.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ni shughuli mbili zinafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo picha ya kwanza. Lakini kwa sisi wa zamani, hasa sisi ambao tuko kwenye harakati za hakimiliki toka miaka ya mwishoni mwa miaka ya 80, toka mwaka 87 wanamuziki wameanza kudai swala la hakimiliki yote make kwa upana wake, kwa sababu kipengele cha kulipa ni kipana chembamba sana cha swala zima la hakimiliki.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo sisi tulioanza wakati huo, sentensi hii sio mpya.
Ipo au ilikuwepo?
Ilikuwepo, ilishaongelewa sana hii sentensi ya kwamba sasa wanamuziki wataanza kulipwa mirabaha kutoka kwenye redio. Unaona? Kwa hiyo kwetu sisi, yani sasa hizi tunasema haya, ngoja tusubiri tuone.
Tuone.
Kwa wale ambao ni wapya ndio wanasikia sentensi kwa mara ya kwanza, wengine wanafurahi, rais mwenyewe kasema tutaanza kulipwa.
Tutaanza kulipwa. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwa pande mbili. Kwa hiyo mimi kwa mfano sisi ambao tulianza toka 87 tunapiga kelele ya hakimiliki.
21.
Huu ni mwaka 2020. 21. Kwa hiyo 97 miaka 10, 2007 miaka 20, 2017 miaka 30.
Ndio.
Sasa hizi ni mwaka wa 33 tunasikia hadithi hiyo hiyo kwamba mtalipwa.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa kama vifaranga vya kuku kwamba bwana mtanyonya, mtanyonya, mtanyonya mpaka mnako.
Ndio.
Kwa hiyo ni hadithi ambayo ina sura tofauti kwa wasanii tofauti.
Ndio.
Haya, je, kulipwa kuna faida? Haswa kulipwa kuna faida kubwa tu.
Ndio.
Na duniani kote kuna wasanii ambao wanategemea kabisa muziki.
Muziki au sanaa yao.
Unajua wasanii wako kwa sababu wako wasanii, kuna wasanii kwa mfano kama sisi. Sasa hizi mimi sina nyimbo mpya. Lakini unakuta nyimbo zangu nilizopiga zamani zinapigwa. Mimi nina nyimbo ambazo zinapigwa kwenye harusi, nyimbo mbili ambazo nimerekodi mwaka 88. Kwa hiyo wakienda kwenye harusi watu wanazitaka, ma MC sijui ma DJ wanazipiga, wanachukua mkwanja kule, mimi nimetulia tu sina habari.
Mtulie tu. Ndio.
Kwa hiyo sasa huwa mara nyingi malipo haya nani ya mirabaha huwa yanakuwa pia kama pension Ya wasanii kwamba umeshaacha hiyo kazi, umeshakuwa mzee, huwezi tena kufanya hiyo kazi, lakini ulifanya kazi nzuri wakati wa ujana. Kwa hiyo sasa yale yanakuwa aina fulani ya malipo. Alafu na ni kwamba radio pamoja na hadithi nyingi, maana mara nyingi sana radio au vyombo vya habari huwa vinakimbilia kusema kwamba sisi tuna promote, lakini lazima ukumbuke kabla hazijawekwa radio, kabla haijawekwa hata teknolojia hata yoyote, wanamuziki walikuwepo.
Ndio.
Teknolojia zimekuja, zimekuta wanamuziki.
Zimekuta.
Kwa hiyo wanamuziki wameanza kutumia teknolojia kurekodi, kupiga muziki, kufanya nini, kufanya nini. Kwa hiyo swala la teknolojia imekuja baada ya wanamuziki, haijaongeza, yani ni kwamba wanamuziki wamekuwepo miaka yote. Kwa hiyo kisingizio cha teknolojia kwamba sisi tuna promote si kweli, na sio si kweli, samahani, nifanye nisiseme moja kwa moja itakuwa si sahihi, lakini ni kazi ya sehemu mbili, kwa sababu kama hakuna mziki, chombo cha habari nacho kina kasheshe ya kusurvive na pengine kisiweze kufanyika kuendelea.
Inakuwa hakijakamilika.
Vyombo vya habari vichache sana ambavyo mimi navifahamu ambavyo siku hizi vinaenda bila, ambavyo nimewahi kusikia. Kuna chombo nakumbuka kuna redio moja tumewahi kusikia ni kwa Afrika Kusini, yenyewe ilikuwa inashughulika na kutangaza mambo mbalimbali ya biashara.
Ndio.
Unaweza kununua hisa wapi, unaweza kufanya nini. Kwa hiyo wao masaa 24 wanaongea habari za biashara tu, hawana mziki, hawana nini.
Biashara. Bana.
Lakini hakuna redio au chombo cha habari kingine ambacho kinaweza kusurvive bila mziki. Kuna miziki aina mbili. Kuna miziki mingine inakuweko nyuma tu kwenye background.
Ndio.
Mziki wa kubadilisha kipindi, mziki sijui unatangaza unaweka mziki nyuma. Maana saa zingine watu tunafikiria mziki, ukianza kufikiria unafikiria mziki wa Diamond au wa Kitime au ni kana kwamba ikiwa hamna mziki, futa ule mziki kabisa, unaweza kukuta chombo cha habari kinakosa namna ya kuunganisha. Mara nyingine kuna sentence mbali, nyingine sasa mziki ni kama petroli ya chombo cha habari au mziki ni kama gundi ya chombo cha habari.
Okay.
Sasa kama ni petroli, ukinunua gari lako zuri sana nini, huwezi kwenda kituo cha petroli ukapewa petroli bure, lazima ulipie.
Lazima ulipie na. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo na kwenye mziki ndio hicho kipengele ambacho kinasema lazima ulipie.
Okay.
Na sheria ya hakimiliki kwa msingi wake inalinda haki kuu mbili. Kuna haki moja inaitwa haki ya kimaadili na haki ya kiuchumi.
Okay.
Haki ya kimaadili ni ile kutajwa, mziki huu kapiga fulani, filamu hii alicheza fulani na fulani fulani. Hizo ni haki za kimaadili, kutajwa tu. Alafu haki za kiuchumi ndio sasa kimetokea nini kwenye ile pesa. Je, ukishachukua nyimbo yangu ukiipiga umepata hela? Kama unapata hela na mimi niko mle kwenye ule mgao, ni kiasi tu cha akili ya kawaida.
Okay.
Sasa kwenye sheria za kimiliki kumewekwa makundi mbalimbali ya ulipaji na mida mbalimbali ya ulipaji. Kwa mfano, wimbo ambao utapigwa labda kwenye taarifa ya habari, baada ya taarifa ya habari au kabla ya taarifa ya habari, una bei tofauti na wimbo ambao utapigwa saa 7 usiku wakati watu wamelala.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hizi zote hizi conditions hizi huwa zina au nani inakuwekwa kwenye ile mikataba ambayo chombo cha habari kinaenda kutia sahihi na wakusanya na vyombo vinavyowakilisha wasanii.
Ndio.
Kwa hiyo na kuna redio ambazo zingine haziingizi pesa kabisa. Huwa lakini zinatumia muziki ila haziingizi pesa.
Ndio. Haziingizi pesa
Zina namna yake ya kulipia.
ya kulipa. Okay.
Kuna redio ambazo haziingizi pesa, kuna redio ambazo zinaanza kuonyesha kwamba bwana sisi ndio tumeanza, kwa hiyo kipato chetu kidogo, hatuna matangazo, tuna nia ya kufanya biashara lakini hatuna matangazo, hatuna nini. Sasa kuna kasheshe ambayo imetokea miaka michache iliyopita ambayo kulikuweko, kwa sababu tatizo lingine linalokuja ni unajuaje nani kapiga mziki gani saa ngapi? Kama nilivyokuambia, mziki ukipigwa saa 6 mchana kabla ya taarifa habari una thamani tofauti na ukipigwa usiku.
Ndio.
Pia una thamani tofauti ukipigwa saa 8 kwenye redio ambayo ina kile kipindi cha saa 8 kimedhaminiwa na kampuni, na nyimbo hiyo ikipigwa saa 8 kwenye redio ambayo haina udhamini.
Na makampuni. Okay.
Kwa hiyo hivi vyote hivi vinaangaliwa. Huwa mara nyingine watu wa radio wanarukia kusema bwana hela sisi tutapata wapi? Yote imeangaliwa kwamba we hii nyimbo unapiga saizi kuna hela.
Hii nyimbo unapiga sasa hizi hakuna hela. Wewe unatangaza umepata. Kwa hiyo pesa zile zinazotoka kiukweli hazitoki kwenye redio, zinatoka kwenye makampuni ya huduma kama VAT.
Sasa kwenye makampuni ambao ndio wanawekeza afu ndio
Kwa hiyo sasa wewe sasa bei ya kipindi kama ilikuwa zamani shilingi milioni 3, unaambia bwana humu kwenye hiki kipindi tutapiga na muziki.
na wimbo
Kwa hiyo bwana itakuwa milioni 3 na 200,000.
kiasi kadhaa.
Kwa hiyo 200,000 inaenda kulipia muziki, wewe unabaki pale pale. Faida kubwa sana kwamba wanamuziki wakianza kupata pesa wataanza kutengeneza nyimbo bora zaidi ambazo zitakuletea na wewe mwenye redio watazamaji, wasikilizaji wengi zaidi.
Okay. Bora
Yaani inafanya kazi hivi. Ni kama vile utaangalia video ya mtu ambaye mwanamuziki aliye maarufu, kwa sababu ana pesa zaidi anatengeneza bora zaidi kuliko yule underground tu anaanza hana hela anatengeneza ya kawaida, unaona.
ndio unatengeneza
Lakini akishapata hela akitengeneza inakuwa tofauti. Kwa hiyo hiyo moja kwamba huwa inakuwa ni faida kwa pande zote mbili. Faida nyingine ni mchujo
kwa kuchagua kazi
wa kuchagua kazi sasa. Hapo sasa ndio ambapo wasanii hawapendi hapo.
kwamba
Kwamba radio itakuwa sasa inaanza kupiga nyimbo ambazo inajua kabisa zitasaidia wao kusikika. Sasa huu mchujo huko dunia nzima, ndivyo ilivyo dunia nzima, survival for the fittest inaitwa.
ndio
Kwa hiyo wewe kuja kupiga kazi bovu bovu sababu umemuonga tu DJ au nini nini nini, itapungua.
haipo tena
Kwa sababu lazima upige kazi nzuri, na ukipiga kazi nzuri kwa na wasikilizaji wazuri na unapata matangazo mengi zaidi.
mazuri mengi.
Yeah. Kwa hiyo ina mambo mengi na wenzetu wameshaifanya miaka mingi. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunajifunza Tanzania. Tuna tatizo hilo wa Tanzania kwanza kwa kufikiria bwana hapa Tanzania haiwezekani. Mambo mengi kweli Tanzania tulisema haiwezekani, yamewezekana. Kuna wakati fulani nilikuwa nimeongea na mtangazaji mmoja radio moja zamani sana. Nikamwambia iko siku Watanzania watalipa mirabaha. Tunapiga chenga lakini itafika mara ambapo lazima walipe mirabaha. Radio zilipe mirabaha. Akasema haiwezekani. Nikamwambia treni hii unayoiona hii. Sisi mwaka 80 na sio 70 80 na kwenye 73, 74. 77, 76 unapanda treni. Ukifika hapa kwenye kituo cha mwanzo treni, tiketi za daraja la tatu zilikuwa hazina namba. Kwa hiyo wao wanakata tu. Wanakata, mtajuana nyinyi wasafiri humu ndani ya mabewa.
Uko
Kwa hiyo ukishafika tuko tunaingilia madirishani, naingilia wapi? Unasafiri mpaka Mwanza unakaa kwenye kiti utoki.
kama daladala kwa sasa hivi.
Kama daladala.
Okay.
Ukitoka naingia mtu mwingine, lazima uwe yani mkorofi kweli yani, au upate mtu wa jirani, bwana natoka naenda chooni nilindie kiti changu, unaona. Lakini ikafika wakati tunaongea, nikamwambia unaona siku hizi mpaka daraja ya tatu zinakatiwa tiketi na namba. Kwa hiyo yani watu wanaingia kistaarabu, wanakaa kistaarabu. Hamna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kuja saizi kuja kunani kufikia hapa Tanzania hatuwezi kuwa tofauti, ni sawa tuna nchi nyingine zozote, hata nchi za Kiafrika nyingi tu ambazo tayari zimeshafanya huo utaratibu.
Sasa mimi swali langu ni moja. Mara nyingi sana ukitoa Dar es Salaam, mikoa mingine ofisi za COSOTA na BASATA hazipo. Watu wanaenda, wasanii wanaenda kwenye ofisi za utamaduni. Nilikuwa napiga story na mmoja wa wasanii lakini pia watangazaji, akaniambia bajeti iliyosoma bungeni imewaangalia zaidi watu wa Dar es Salaam. Vipi watu wa mkoani ambao pengine hata ofisi za COSOTA na kujisajili kwao kunakuwa ni kubwa sana. Serikali unafikiri inafanya juhudi gani kuhakikisha kabisa namba ya wasanii ambao wako Tanzania nzima inapatikana, kwa kuwa maybe mtu ambaye yuko Mpanda, hata kwamba kuna watu wanaitwa BASATA, kuna kitu kinaitwa COSOTA hakijui, na tunaingia kwenye utaratibu mpya, huyu anaweza kasaidiwa vipi?
Wiki iliyopita huwa naandika makala kwenye gazeti mimi. Wiki iliyopita niliandika habari hiyo kwamba, lakini mimi niliangalia kuanzia wabunge. Wabunge ni wawakilishi wa majimbo nchi nzima, karibuni kila kipande cha nchi hapa kina mbunge anawakilisha.
Kuna mbunge wake, ndio. Okay.
Wakati nasoma hotuba hiyo ya Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, ikaanza wabunge wakaanza kuchangia.
Wizara sana, ndio.
Cha kushangaza wabunge wengi walianza kuongea habari za Dar es Salaam nao tena.
Oh, wasanii wana majimbo yao.
Wakati wana majimbo yao.
Oh, wasanii hawana mahala pa kufanyia maonyesho, tutengeneze mahala ambapo wasipate mvua, sijui tunaloga mvua. Wasanii wote wengine wananyanyaswa, BASATA nini na nini na nini. Unaona? Nilisikitika sana kwa sababu nikasema sasa hawa ndio wawakilishi. Hilo neno ndio lilosema walitegemewa ndio waulize hao wabunge wawakilishi kwamba sisi tuna watu kule, mbona hii hotuba haiongelei kule kwetu?
Na waulize bungeni.
Lakini hapana, wabunge nao wakatafuta unani kiki, wanaongelea habari ya Diamond, wanaongelea habari ya Zuchu.
Yaani wote wanaongelea habari za Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Sasa hii ni tatizo, ni tatizo. Sasa inatakiwa wasanii sasa waanze kuwabana wawakilishi wao, kwa sababu wakati ule kuja kupiga kampeni ndio na waimbia bana. Sasa wamekwenda kule kwenye bunge, hawaongelee kule, wanaongelea habari ya Dar es Salaam.
Ya Dar es Salaam.
Hata sasa hivi kuna speech ambayo waziri ametoa, hata juzi tunaunganisha BASATA na COSOTA. Zamani wasanii walikuwa wanapata tabu kweli kwenda kwenye ofisi ziko mbalimbali za sasa ziko pamoja. Hiyo unaongelea watu wa Dar es Salaam, watu wa mkoani huko Dar es Salaam ukiweka nyumba moja, ukiweka nyimbo zao haiwahusu.
Sio mkoani. Mtu uko Mpanda huko.
Lakini tukienda tena mbele itazuika sasa watu wakubali kwamba dunia ina kila kitu kinawezekana. Sasa hivi tuko kwenye YouTube. YouTube sisi tunajua hata ofisi zake ziko wapi.
Ndio. Hapana.
Facebook tunajua ofisi zake ziko wapi.
Hapana.
WhatsApp tunajua ofisi zake ziko wapi.
Hapana.
Tujui wala haitulazimu kwa sababu kila kitu kimeenda kwenye mitandao.
Kujua ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho kikubwa sana sasa ni kuhakikisha kwamba hizi ofisi BASATA, COSOTA, sijui nini zinaingia kwenye mtandao ili mtu hata akiwa kijijini mradi ana simu janja aweze kupata services za nani?
Aweze kujisajili. Za hizo ofisi, okay.
Za hizo ofisi. Kwa hiyo sasa hizi yani ningetegemea kwamba bajeti kubwa zaidi ingejikita huko, kwa sababu kweli ikijikita katika huko bajeti kubwa itapunguza bajeti kubwa zaidi ya kusema kila mkoa kuwe na afisa au kuwe na ofisi, gari, umeme, maji, nini.
Kuliko hapa. Sisi ndio.
Unaona gharama zinaenda kupungua.
Ndio.
Lakini tu ndio hiyo kwamba ni kweli kabisa kwamba ukiisoma ile bajeti inaongelea Dar es Salaam.
Bwana, shughuli kubwa sana. Mimi nilipita hapa nipige story na mzee wangu John Kitime, lakini pia ana ukurasa wake YouTube pale, huwa always anakufundisha juu ya miliki. Sasa hakimiliki inabidi upite hapo pia ujifunze vitu vingi kama ni msanii, lakini kama wewe ni mtu ambaye unataka kujua hakimiliki zaidi inabidi upite pale.
Hakimiliki.
Lakini pia mimi huwa na play, leo ni siku ya Jumatano na jioni pale huwa na play moja ya clip ambazo nakuwa naziweka huko. So pita pale, jifunze hakimiliki na uweze pia kutoa comment au uliza chochote ambacho nakuwa nacho. Mimi ni Tanzania, nilikuwa na mzee John Kitime. Of course kwenye mchakato mzee wa hakikisha kabisa lile swala ambalo limejadiliwa bungeni, basi tunapata mawazo yake kiwa kama miongoni mwa waasisi wakubwa sana wa kitu ambacho kinaitwa muziki au sanaa kwa ujumla.
Ya, asante.